Sasa ni hivi, kwenye uumbaji wa mwanadamu Mungu alianza kuumba roho, si ndio eh? Alafu akaumba mwili kwenye sura ya pili.
Amen.
Na hapo hapo kwenye sura ya pili akampulizia mtu puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Nafsi ikaumbwa, haleluya. Kwa nafsi ikawa imekaa katikati ya mwili na nini?
Amen.
Na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu, sema nafsi zenu, sema nafsi zenu,
Nafsi zenu.
Nafsi zenu, nafsi zenu
sema nafsi zenu na roho zenu, sema na roho zenu na miili yenu, sema na miili yenu.
na roho zenu na miili yenu.
Ili unajua kwamba mtu ni roho anayo nafsi, wanakaa ndani ya mwili. Haleluya. Hilo si unaelewa eh?
Amen. Amen.
Sasa akili au mind iko kwenye nafsi, haiko rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii akili iko kwenye nini? Kwenye nafsi au kwenye mind. Akili yenyewe ndo tafsiri nyingine ya Kiingereza imesema neno mind au understanding. Sasa akili iko kwenye nini? Iko kwenye nafsi, kwamba iko katikati ya nini?
Kwenye nafsi
Ya roho na nini? Na mwili.
na mwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Cha kufahamu cha kwanza, hakuna mtu ambaye alikuja duniani hana akili. Haleluya.
Amen.
Yaani akili ni sawa useme mtu amekuja duniani alafu hana mwili. Huyo ina maana hakuja duniani wewe. Yaani kwa hiyo akili ni mojawapo ya viungo au ya mfumo Mungu aloweka kwenye nafsi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Kwamba hakuna mtu ambaye alikuja duniani hana nini? Hana akili.
Hana akili.
Swala la akili mbaya au akili nzuri, hiyo ni kitu kingine, ni matokeo kilichofanyika kwenye hiyo akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa naandika nilivyokuwa nasikia. Haleluya. Sasa akili ni nini? Akili ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Akili ni sehemu ya nini?
Ya uumbaji wa Mungu.
Ya uumbaji wa Mungu katika nafsi ya mtu.
Amen.
Akili ni sehemu ya nini? Ya uumbaji wa mtu katika nini?
Ya uumbaji wa Mungu katika nafsi ya mtu.
Nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ni nini? Ni sehemu ya uumbaji katika nafsi ya nini?
Nafsi ya wa Mungu ya mtu.
Uumbaji wa nani? Wa Mungu katika nafsi ya nani? Ya mtu. Ili Mungu aweze kupumzika. Ili Mungu aweze kufanyaje?
Kupumzika.
Kupumzika. Ili Mungu aweze kufanyaje?
Kupumzika
Kwa habari ya mambo mengi ya watu. Kwa habari ya mambo mengi ya nini? Ya watu.
Ya watu.
watu,
Kwa habari ya mambo mengi ya nini?
ya watu,
Kwa habari ya mambo mengi ya nini?
ya watu.
Huku akili alizoziweka ndani ya mtu zikifanya kazi. Huku akili alizoziweka ndani ya mtu zikifanya kazi. Huku akili alizoziweka ndani ya mtu zikifanya kazi. Kuna saa Mungu anapumzika gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya.
Iumba.
Mstari wa 3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alistarehe. Kwa mwanadamu alivyoletwa duniani akawekewa akili kwenye nafsi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu sasa aliamua akutaka, kuna maeneo mengi ya mwanadamu, akutaka mwanadamu amsumbue.
Amen.
Akamwekea mwanadamu nini? Akili.
Akili.
Ili Mungu aweze kupumzika, astarehe. Mwanadamu aendelee hapa duniani kutumia nini?
Akili.
Akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka nimekwambia hakuna mtu alikuja duniani ana akili. Sawa eh?
Amen.
Mungu anapomleta mtu duniani anamwekea akili. Akili ni uumbaji wa Mungu katika nafsi ya mtu ili Mungu aweze kupumzika kwa habari ya mambo mengi ya watu, huku akili alizoziweka ndani ya mtu zikifanya kazi. Kwa hiyo Mungu alipomleta mtu akamwekea akili, alipokuwekea akili, aliponiwekea akili, ni baadhi maeneo mengi Mungu ayapumzike, ila ile akili aliyoweka ndani yetu iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu Maliza kila kitu, hakuumba ndege, hakutengeneza ndege wala treni wala magari wala simu wala nini. Kuna akili aliweka ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa Kiingereza naweza nikasema God gave you mind so that he can rest in many affairs, in many of your life affairs. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni hivi, uumbaji wa Mungu ni target ya shetani. Yaani hiyo akili hiyo ambayo ulikuwa uumbaji wa Mungu, shetani anailenga. Yaani ni tunasema ni mawindo
Mawingu.
Yeah.
ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
God's creation is a devil's target. Yaani hiyo akili ambayo Mungu alijua kwamba maeneo mengi Mungu atapumzika, shetani anakimbizana nini? Anakimbizana na akili za watu hapa duniani. Their mind, their understanding. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yani nakwambiaje?
Amen.
Sasa hii asilimia utaipata popote. Sidhani kama iko sehemu. Mimi nilivyosikia tu nikaandika. Kufanikiwa kwa mtu hapa duniani kimungu, akili inahusika zaidi ya 50%.
Mm.
Sasa hii sio takwimu ambayo iko, yani huwezi ukaigugo, sidhani kama iko, sijui. Ila mimi nimesikia nikaandika tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kufanikiwa kwa mtu hapa duniani kimungu, sema kimungu, akili inahusika zaidi ya 50%.
Kimungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila eneo, kiroho, kinafsi, kimwili, kivitu, kihatima, kila eneo akili inahusika zaidi ya asilimia ngapi? 50.
Sini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa ufalme wa giza ukijua hilo kwamba mtu kufanikiwa akili yake inahusika. Sasa hapa sahau mambo ya darasani. Unajua kuna watu wakisikia mambo ya akili wanakimbilia darasani kwamba fulani ana akili amesoma sana.
Mm.
Hapa sizungumzie biashara. I say sizungumzie kitu kabisa.
Amen.
Amen.
Yaani hata kama mtu hajawahi kuona darasa,
Hauzungumzie
huyo sizungumzie akili hizo za vitu vya kusomea madarasani. Yaani naomba yani uelewe. Nazungumzia uumbaji wa nini? Wa Mungu. Yaani wakati mtu anazaliwa hivi, nafsi yake ikikaguliwa, anakutwa na akili aliyoumbiwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ndio anakuja nayo duniani. Ndicho cho ninachozungumzia. Sizungumzia mambo mtu ameenda kusoma, se fulani ana akili, akifanyaga vitu vyake vinakubali. Sizungumzie biashara. Nazungumzia akili ya nini? Kama uumbaji wa Mungu ndani ya mtu.
Amen.
Kwa sababu kumbuka, wakati Mungu anamuumba mtu, anguko la mwanadamu lilikuwa halijatokea. Umeshaelewa eh?
Amen.
Bustani ya Edeni kilichotokea ndipo kilichovuruga, sawa, kile ambacho Mungu alikuwa amewekeza na uumbaji ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa akili ninayozungumzia hapa, nazungumzia ule uumbaji wa Mungu ambao mtu anakuja nao duniani. Kwa sababu swala la masomo darasani, kujifunza, hivyo vitu havikuwepo wakati Mungu anamweka mwanadamu kwenye bustani ya Edeni. Kulikuwa hamna haja ya kwenda hospitali. Uende hospitali kufanya nini? Kulikuwa hamna swala la kusoma.
Elimu.
Kulikuwa hamna swala la kufanyaje?
Elimu.
Elimu. Yaani swala la elimu, matibabu, unavyovijua wewe, kusomea vitu vya ujuzi. Sawa? Hizo zilikuja, kwa Kiingereza naweza nikasema ni emergency fixes to the falling man. Yaani ilikuja kuziba, kukabiliana na zile changamoto za mwanadamu aliyeanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hayo mafua, kikohozi, malaria, HIV, ukimwi, HND, advanced diploma, mavitu yote unayojua hayo. Haleluya. Sijui ujuzi vitu gani hivyo vilikuwa ni changamoto za nini? Za mwanadamu aliyepungukia utukufu wa Mungu. Haleluya. Lakini mwanzoni alikuja na akili isiyo ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili ya kutambua na kuvumbua mambo. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu alipokuja mara ya pili
Mm.
kuokoa kilichopotea, mwanadamu aliyeanguka.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja ya eneo ambalo mtu anaposhirikiana na huyo Yesu Kristo baada ya kumpokea kwa Bwana na Mwokozi, Ni kwa habari ya ile akili ile ambayo alikuwa amekusudiwa nao duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapa habari za masomo darasani weka pembeni kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kuna watu wanasema kuna akili za maisha, kuna akili za darasani, kuna akili za nini?
Za mtaani.
Za mtaani, za kila eneo. Sasa mimi sizungumzie akili hizo unazozijua wewe. Haleluya.
Amen.
Ila nazungumzia kile kipengele cha ufahamu, uumbaji wa Mungu kwenye nafsi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambapo sasa yaani mwanadamu hakuumbwa aje kutegemea mifumo. Yaani kabla ya bustani ya Edeni kuangusha mwanadamu kumtii shetani, kilichokusudiwa mwanzo mwanadamu ndo alikuwa ategemee, yaani mifumo imtegemee. Haleluya. Nimemsikia mtu kumpokea, nimemkubali, yani alivyoongea na mimi. Kumbe Mungu amesemaje? Njia za mtu zikimpendeza Bwana hata maadui wake anawapatanisha naye. Sasa kwako wewe tofauti yako wewe na wengine inakuwa na uvuvio wa kiungu.
Amen. Amen.
Yaani ukishona hivyo hivyo na akishona mwingine, ya kwako inakuwa inakaka favor, sema kibali, inakuwa na kaharufu. Yaani mambo yako, yaani kunakuwa kuna kutofautishwa. Haleluya.
Amen.
Ila alianzia wapi? Kwenye msingi wa maarifa na mahusiano na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sisemi kwamba mishahara ni mibaya, ila hakunaga mshahara utakayotosha, si unajua eh? Si ndio eh? Kwa sababu Mungu wa kuanza na ajira. Kwa hiyo hakunaga mishahara itakayotosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukivurugwa kwenye hilo, mtu anaota amekula, amefanyaje, amekula kwenye sherehe, amekula, anaamka anaunganisha. Basi baada ya siku mbili anaanza kuumwa. Si amekula? Amekula. Kwa anakulisha roho ili wacheze na akili yako, maamuzi yako, uongee nani, afu mtu apate matatizo. Kwa unapoamka unaanza na uungu, manake umetoa limbuko, masaa yote yaliyobaki yanakuwa ni baraka kwako. Haleluya.
Amen.
Sema akili za kujua nyakati huku unaposimama.
Akili za kujua nyakati.
Sema akili za kujua nyakati.
Akili za kujua nyakati.
Yani pasayo.
Yanipasayo kujua, yanipasayo kuyatenda.
Kujua yanipasayo kuyatenda. Kuna watu wanaweza akachukua mtu akaingizwa kwenye makubaliano fulani, wakaanza kutembelea nini? Akili yake. Na kila siku kuna watu wanatamkia ardhi, wanatamkia anga, wanatamkia maji, wanatamkia mji, kwamba wao ndo watafanyeje? Wanatawala kila eneo, wao ndo wanafanyeje?
Wanatawala, wanashika.
Wanashika. Kwa mwana wa Mungu anapoamka tu anakimbizana huko na huko. Kwanza ameamka ameota ndoto, amezini naye kwenye ndoto, anaamka anasema shindwa shetani, toka pepo, devil, devil out, Jesus in. Najifunika kwa blanketi la damu ya Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unaona maombi yake ya touch and click and button, nani, copy and paste, click, clearing and forwarding. Yani maombi yake ni ya faster. Eh? Touch and manifest. Yani hataki process. Yani just click and it will open. Yani kirahisi. Eh? Yaani watu wanaamka usiku, wanashajua majira, kuzijua nyakati, kwamba usiku ndo malaika wako kazini, usiku ndo malaika wengi wameachiliwa kabla ya siku kwa ajili ya malimbuko ya kutengeneza siku za watakatifu. Kwa hiyo mtakatifu atakayepatikana kwenye majira ya usiku, haleluya, hao ndio malaika watalidili naye na watamhudumia. Wale wengine wote ambao wamefunga, anaanza kugonga, anaambiwa tukutane siku nyingine. Kwa habari ya siku leo tumeshafunga. Nenda TRA Jumapili saa 9 jioni ugonge pale useme nataka huduma hapo. Walishafunga, watafungua Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usiku usicheze nao. Yaani your night is your might. Yaani usiku wako ndio nguvu zako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani usiku kuna watu watakuwa wafe au kaamka wakufa. Haleluya. Yaani ingejaribu jieneza, ingejaribu michango, ingejaribu nini?
Amen.
Vikao na matatizo. Kisa kuna mtu mmoja aliamka usiku, akasikia ndani yake, akaona ndoto kwa habari ya mzaliwa wao wa kwanza.
Amen.
Akaanza kutubu, akaanza kutembea, akaanza kutumia damu ya Yesu, akasikia tu ajali kidogo, amechubuka tu hivi, lakini ilikuwa imekusudiwa afe.
Yes. Amen.
Sema usiku wangu. Haleluya.
Amen.
Sema na naushikilia.
Naushikilia.
Yaani kuna madhabahu zinanenewa kwamba watu wasiwe na msingi wa kiroho. Watu wao wa Kristo wa kuongea kikawaida. Haleluya. Wasiongee mambo makubwa ili yatoke. Yaani wapewe lugha ya Kibabeli na ya Kimisri, waseme ni bora tungekuwa na yale masufuria. Haleluya.
Amen.
Kule Misri hakuna, hapa sio habari ya Misri.
Yes.
Sema Mungu amenitoa Misri, amenivusha bahari ya Shamu, ananimilikisha Kanani, ninashinda bila shaka.
Mungu amenitoa Misri, amenivusha bahari ya Shamu, akanimilikisha Kanaani. Ninashinda bila shaka.
Wale maneno ya kikanani Kanani, kama ni bwana iwe mbaya tu.
Haleluya.
Hamna iwe Sema ni habari njema kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Haya maombi naenda kuomba kwa sababu kuna kundi la kwanza.
Amen.
Kuna watu ni madhabahu huwa zinadai. Kama hauna hiyo ratiba, haya maisha haya watakupepeta. Sio wewe, huyo mtu sio wewe. Huyo mtu atapepetwa sana. Manake Yesu alimwambia Petro, shetani amewataka wapepete. Lakini nimekuombea, ninakuombea kwa sababu wakati ukifika roho akishuka juu yako, utakuwa mwenyewe unaamka unasoma Biblia wewe Petro. Unasoma neno katika unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huna shughuli yoyote, kwenye huo utulivu wako sasa umeanza kutenda.
Amen.
Yanaenda wapi? Angalia matendo yako tu, wala uhitaji kuambiwa kwamba wewe ni mzizi utakufa, sijui utafanya. Yaani wewe ndio hivi, yaani wewe haikwepekagi, yani hainaga nini? Hainaga kuficha ficha. Haleluya. Yaani angalia, kama ni mtu wa kuamka mapema kila siku, unaanza na uungu, unasoma neno, unaomba, au unaomba baadaye unasoma neno, ndipo unaendelea na ratiba yako. Hata kama unajua utarudi kulala ni sawa, lakini lazima ufanyeje? Kila siku utoe malimbuko. Mungu anasema chakula changu cha sadaka zangu. Yaani maana yake unaanza kwa kupeleka nini? Chakula cha manukato mbele za Mungu. Haleluya. Mungu anakula harufu ya uvumba na mahusiano na wewe.
Amen.
Mwisho wa siku maisha yako na siku yako inakuwa imetamalakiwa na uungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akili za kiungu zinaweza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Huo ndio msingi wa kwanza. Tega alamu. Alamu unaiweka mbali, yani ikilia nini? Ukitaka kulala ujikaushe haiwezekani, unabidi uamke uifuate kule ilipo uzima. Wewe mchezo wako ukaa na simu hapa ikilia tu unaipiga. Unaiminya hapa inakuletea turn off. Unaminya turn off. Sasa kuna vile vya simu nyingine vya kijanja, ukizima alamu inalia, basi wewe unatoaga betri unatupa kule, utakusanya asubuhi. Shetani anasema akili yako nitaitia nini? Nitaitia giza.
Nitaita.
Ambao akili zao zimetiwa nini? Lakini mtu anayeamka anaomba au anaanza na Biblia alafu anaomba. Ukiweza hivyo, ukifuliza tu miezi mitatu, usiache hata siku hii. Tofauti na zile siku unakuwa na mikesha kanisani. Yaani zile siku, yaani usiwe usingizini. Usiwe nini?
Usingizini.
Sasa hapo ndo akili yako inaanza kupata impartation, ni mguso wa kiungu. Mguso wa nini?
Wa kiungu.
Kwa sababu unakuwa umetoa malimbuko ya siku. Yaani yale masaa yaliyobaki yote yakaliwe na nini? Yakaliwe na uungu.
Amen.
Kwa sababu umeanza kufanyeje? Umeanza na huyu aliyeziumba mbingu na nchi akaweka hizo siku kwamba kuna Jumatatu, Juma ngapi, unakuwa umeanza nao. Basi siku yako na wiki yako, kwa sababu ukifanya kwa wiki ni maana ni wiki, kwa mwezi ni mwezi, basi maisha yako yanaanza kufanyaje? Sasa hapa ninachozungumza ni kushikilia hiyo ratiba. Sema kushikilia.
Kushikilia.
Sema kushikilia. Sema kudumu kwenye hiyo ratiba.
Kushikilia. Kudumu kwenye hiyo ratiba.
Ukitaka udumu, hakikisha alamu yako uitoi. Yaani italia tu. Usitaki kujiamini, sasa hivi bana nakuwa na wivu, nikiamka tu nasikia uwepo. Wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama kwa alamu iwe pale pale.
Alamu iwe pale pale.
Alamu iwe nini?
Pale pale.
Yaani mpaka na leo miaka sijui mingapi imepita. Sijaamka, yaani sijui minne, mitano, sita, ngapi, saba, sikumbuki. Sijaitoka nyumbani, sijaacha kuomba angalau lisaa na nusu. Ndio naombaga masaa mawili, lisaa na nusu ni mara chache sana. Yaani mara chache. Ila mengi ni lisaa masaa.
Mawili.
Yaani ni alamu yangu ikilia lazima, yani hivyo kama hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maisha hayo yana vita vingi sana. Watu wanapigwa vita kwenye nini?
Kwenye akili.
Kwenye akili, akili. Sema kushikilia hiyo ratiba.
Kushikilia hiyo ratiba.
Wewe ni Mungu. Asubuhi na mapema kuomba. Sasa hapa sizungumzii kuamka kwenye maneno, nazungumzia kitendo. Umeweza kuamka saa 6 ni wewe, saa 7 au utajua mwenyewe saa 8, mwisho saa 11.
Amen.
Haleluya. Hapo katikati wewe umeweza.
Amen.
Nazungumzia nini? Mshikilio, yani Jumatatu mpaka Jumapili. Nafsi yako, akili yako ili iweze kukamata hiyo ratiba, lazima utege alamu. Kwa sababu ni akili yako inapigwa vita. Unapoamka unaambiwa lala kidogo, ukishangaa lala kidogo shangaa saa 1. Mbona shangaa saa 1 imefikaje? Mbona nilala saa 8 tu, saa 1 mbona hapa hivi? Ile ni vita.
Kwamba akili yako usianze na uungu, kwamba wakati ulioamka ndio huo huo. Usiseme eti mkojo ulikuwa umenibana, kilichoniamsha ni mkojo. Unaenda unakojoa huku unajifanya tu unakojoa huku unafunga macho, unakojoa unafunga, unarudi kitandani. Wewe shtuka sasa, saa 2 kasoro au unagonga mlango, jamani, bili ya maji imekuja, bili yako tumegawanya ni 3,000, kila chumba 3,000, hamna kitu. Shetani anasema nitakutia giza. Wewe unataka uanze na malimbuko kwa ajili ya siku, nitakunyoosha. Wewe unataka utuchomoke kama nani? Tutacheza na wewe. Ila unapotega positive reaction. Yaani sheria inasema kwenye kila kitendo kuna kitendo cha tofauti kulingana na kitendo kile cha kwanza kilichotokea.
Amen.
Ndivyo uungu unavyofanya kazi.
Yes.
Yaani maisha ni kama vile tunatengeneza usumaku kwenye kuvuta chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili yako inapokuwa inakula maarifa katika msingi wa mahusiano na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa moja ya msingi, nagusa msingi mmoja tunakuwa tunaishi.
Amen.
Moja ya msingi wa mahusiano na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuboresha akili zako kila siku. Kwa sababu akili yako inakula kila siku. Msingi katika maarifa wa kuboresha nini? Wa kimahusiano na Roho Mtakatifu. Ndio akili yako inazidi kukua. Bwana Yesu, ukichomoka kwenye huo msingi tu unaanza upya. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, tulikuwa tukitumikishwa na kaida za kwanza za dunia. Kawaida za kwanza za nini?
Za dunia.
Ukisoma Warumi 12:2 na kuahirisha sasa. Warumi 12:2 mstari wa kwanza na pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe. Sema mgeuzwe.
Mgeuzwe.
Sema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Mgeuzwe.
Hapa ni mind, renew of your mind, akili yako ifanywe upya mpate kujua. Unaona sasa, akili ikishaguswa na uungu, inapogeuzwa, mtu anapokuwa anakula maarifa katika msingi wa mahusiano na Roho Mtakatifu, akili yake inakuwa inageuzwa, anapata kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu.
Yeah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu Mungu akicheki anajua bado wanawaza kama watoto, wanaongea kama watoto.
Amen.
Kwa hiyo sumaku yao haina nguvu ya kuvuta uungu, kwa sababu vitu ni automatic.
Yes.
Haleluya. Ni sheria hata ndio watu wanafanya nao kazi.
Amen.
Yaani akili ya kiungu ni sumaku kuvuta uungu maishani mwako, na akili ya kishetani ni sumaku ya kuvuta ushetani maishani mwako.
Kabisa.
Kwa ile akili ya kiungu ambayo alikuwa amebadilisha mambo ya kitoto, haleluya, ikasababisha divine response. Mbingu ikabidi itike, kukawa na tetemeko kwenye nchi. Wewe kigereza tu kidogo, wafungwa wachache, tetemeko la nchi likaja kwa sababu watu hawa wawili,
Amen.
milango ya gereza ikafunguka. Kisa nini? Kuna mtu walibatilisha mambo ya nini?
Ya kitoto.
Yaani akili ya kiungu ukitembea nayo hakuna gereza.
Yeah.
Mahali pa kunung'unika utasema wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ma.
Mahali wewe ungesema wenzako anasema Mungu yuko wapi? Mungu mbona ueleweki, usomeki? Unamwambia Mungu wewe hujawahi kuwa mbaya.
Kabisa.
Wewe ni mzuri siku zote.
Amen.
Unaniwazia mema.
Amen.
Kazi za shetani maishani mwangu hazitadumu maishani mwangu.
Amen. Yes. Amen.
Wewe Mungu unaniwazia mema.
Hallelujah.
Unaniwazia mema.
Amen.
Wakati shetani anakutazamisha wengine, unasema sijaja duniani kuwa wengine, nimekuja duniani mimi kama mimi.
Hallelujah.
Nina akili za kiungu nilizoletewa.
Hallelujah. Amen.
Hakuna kushindana na mimi akashinda.
Amen.
Haya yote yanapita, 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 yanapita. Ni ushuhuda unajengeka maishani mwangu. Nimebadilisha mambo ya kitoto. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana mwilini mwangu nimebeba chapa za Yesu Kristo. Haleluya!
Amen. Hallelujah.
Nafsi yako ukiinama, unaambia nafsi yangu hakuna kuinama.
Yes.
Nakataa kufahamu kama mtoto, nakataa kusema kama mtoto.
Hallelujah.
Mimi ni mtu mzima, nimebadilisha mambo ya kitoto.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani sumaku inazidi kukua, inaitisha uungu maishani mwako. Watu wanasema yule fulani, mbona tulijua tumemmaliza?
Amen. Yeah.
Mbona tulijua tumemfanyaje?
Tumemaliza.
Shangaa msaada umetokea wapi? Kumbe alikuwa amebatilisha mambo ya nini?
Amen. Ya kitoto.
Kitoto. Haongei kama mtoto. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Asemi hisi leo bora afadhali ya Anasema hapana, hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana.
Zinaongozwa na Bwana.
Siku ya leo Bwana ameifanya, nami nafurahi na kushangilia ndani yake. Ameabatilisha mambo ya nini?
Ya kitoto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia pale si upo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3 eh? Safi. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha.
Ni Bwana.
Wapi watumishi wako wanateseka, wewe hujui kujali, wewe uvipi? Kama ni hivyo kazi yako na susa. Lakini wao walishabatilisha mambo ya nini?
Ya kitoto.
Ya kitoto. Mungu, mbona ndoa yangu hivi? Mungu, mbona mtoto wangu? Mungu, mbona fedha yangu? Mbona watu wengine unawajibu? Unaona kama maombi ya ajabu ajabu hayo. Wewe Mungu hivi kweli upo? Mbona afu Mungu huwa sikuelewi? Unaona hizo sentence, Mungu wewe ueleweki. Yaani usomeki, yaani ujaga mimi siuelewi. Mbona Mungu, mbona kama muda unaenda sielewi? Kumbe unajua kinachokukereketa ni nini? Ufahamu, utoto, akili. Akili yako sio unailishaga vile vitu vingine. Kwa lazima mbele za Mungu utapike tu, usiongee point. Paulo hapo gerezani, akili za kiungu zinasema, haleluya, ni heri yeye asiyekwazwa na mimi. Yohana Mbatizaji akili za kiungu zilimpitia pembeni. Yuko gerezani anaambua Yesu ana matendo vipofu anafanya, akasema kamuulizeni ni yeye au tumsubirie mwingine.
Yes.
Yesu akasema ni heri asiyekwazwa na mimi. Paulo wako gerezani na Sila wakaanza kupiga pambia wakimwomba Mungu na kumsifu.
Amen.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Watu wanaumwa, wamepigwa fimbo kwa sababu walikuwa wamebatilisha mambo ya nini? Ya kitoto.
Kitoto.
Maswali mamoja mbili tatu, ukisikia historia, ukisikiza mifumo, hata kama Roho Mtakatifu hajasema, akili za kujua, sema akili za kujua.
Akili za kujua.
Sasa unashangaa kweli kwa miaka yake yote anafanya basi, unajua huwa akili yake miaka yake yote ilikuwa inakulaga nini?
Inakula
Ilikuwa inakulaga giza. Roni alikuwa yuko vizuri, repokosokoto repasaka yamanda, ila nimekwambia kufanikiwa kwa hapa duniani zaidi ya 50% kunategemea nini?
akili.
Na sijakwambia akili ya darasani kule tulishama eh? Acha mambo ya darasani kabisa.
Kabisa.
Akili ambazo uungu haujazikaa kwenye hizo akili ni disaster, sema ni janga.
Ni janga.
Yaani akili uwezo ile IQ mtu aliopewa ambao haina uungu ni tatizo. Ni nini? Ni janga.
Ni tatizo.
Ndio mtu anaweza akagundua mtambo wa ajabu. Eti ukichuja uchuja hivi natoka yenye mvuke, mtu akinywa tu hivi kidogo tu inakuwa na hela, ndio mtambo aliogundua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili kila mtu alipewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 10 na ngapi? 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Mchanga
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya nini? Ya kitoto.
ya kitoto.
Akili. Angekuwa hajabatilisha mambo ya kitoto, huyu ni Paulo. Hivi vitabu vyote, sijui Warumi, Wakorintho, Wakolosai, vyote karibia robo tatu ya Agano Jipya tusingekuwa navyo, tusingevipata. Labda Mungu angekuwa ameinua mtu mwingine.
Amen.
Yaani huo ufunuo tunaofurahia leo na maisha na mwelekeo na maisha na nini, Paulo angekuwa bado anafikiri kama mtoto mchanga, anaongea kama mtoto mchanga. Haleluya.
Amen.
Watu wako gerezani kwenye Matendo ya Mitume 16, wamehubiri Injili, wamevuliwa nguo, wamechapwa fimbo, wanaumwa, fimbo zimeingia vizuri, alafu wametupwa gerezani. Angekuwa ni mtoto mchanga, Paulo angesemaje? Si angesema kama mtoto mchanga, Mungu uko wapi? Watumishi wako wanateseka, wewe hujui kujali. Giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani akili za kujua, yaani kujua tu kwanza. Kufanyaje?
Kujua.
Biashara, elimu, ndoto, hatima yako, familia yako, watoto wako, maisha yako, mambo yako, ulicholetwa hapa duniani, anahakikisha anakulisha kila aina ya giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani siku yako moja inachezewa ili mwaka wako na miaka yako mbele ichezewe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa mbona ukifanya vitu ambavyo sio vya kimungu kwenye kuangalia na kusikia, uchoki, unakuwa na nguvu.
Amen.
Jamani, ile tamthilia series jana aliishia pale, alitaka kumpiga hivi. Ngoja tuangalie kama ikinani atampiga. Unafungua. Shetani na mapepo anasema nini? Lazima hii akili hii. Yusufu alitusumbua, Danieli alitunyorosha, Yesu alitumaliza. Sasa huyu mtu huyu tusipomzuia huyu atatuangamiza. Kwa anakuwa anakuletea vitu sio vichafu, ila vinakula nini? Muda wako.
Muda.
Vinakula nini?
Muda.
Unakaa mahali unaongea lisaa. Toka hapo sasa kaangalia ulichoongea. Hamna kitu. Ni stories za fulani, fulani, fulani aliishia fulani, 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 ni stories tu za mshaza mambo yenu, sio nyie. Wengine mambo yenu ya mpira, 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 tumemnunua fulani. Umemnunua umetoa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui yani kama hivyo Sasa hivi tumemnunua fulani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe waliomnunua wanajua, wewe hujanunua wewe. Haleluya.
Amen.
Kwa haya wanaanza sijui nini. Wakati ungekaa hivi ukaanza kula andiko moja. Umekaa hivi unalizungusha tu hapo akilini. Akili yako inakula nini? Inakula urojo wa kiungu.
Inakula nini?
Sema rojo la kiungu.
Yes. Rojo la kiungu Bwana.
Unakuwa na uwezo wa kujua nyakati.
Yes.
Unapokuwa unaomba unakuwa unasikia kirahisi.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako huwezi enda mbali zaidi ya akili yako inavyokula.
Huwezi enda mbali zaidi ya akili yako inavyokula.
Leo nitagundua kwamba kumbe wakati nakuwa akili yangu ilichezewa sana. Kwa nafuatilia vitu ambavyo havina maslahi. Yaani unajua ungekuta sasa hivi watu humu duniani tunapaa. Haleluya.
Amen.
Sema vita.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akafanya jambo akakuletea akakwambia huyu ndo mtu wake. Ukiuliza maswali moja mbili tatu, ukisikia historia, ukisikiza mifumo, hata kama Roho ndani anasema nitakutia nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akili yako inapigwa vita, ile inatakuwa ile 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 kila nini, kila siku.
Amen. Kila siku.
Kwamba roho ya Facebook itahakikisha ukikaa hivi, ukianza zile sasa picha, matangazo, uchumi, siasa, sijui nani kesi yake inaendeleaje, sijui vitu gani hivyo, umeshakata hapo masaa.
Mawili.
Sasa ukianza kula maandiko, waagize hawa na Waisraeli waambie matoleo ya chakula changu, hamna kitu. Hamna kitu, ulishakula wewe matoleo. Yaani ulishakula ile roho ya Facebook ishakulisha.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa umeshiba ndani, unaenda kuweka chakula hapo juu.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Kinamwagika tu. Yaani kikombe kimeshajaa unajazia juu, hamna kitu. Shetani anakwambia nitakunyoosha. Hiyo akili yako nitacheza nayo mpaka yaani nihakikishe nimekupukutisha. Wewe unajua reposoko rikakaka ye paraka. Hiyo si anajua aielewi asikii. Sasa anasema huko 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 nimekushindwa. Ila hapa kwenye akili hapa hapo mafanikio yako 50% duniani yapo hapo. Hapo nitakucheza na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisema Waefeso sura ya 4 mstari wa 18, ambao sema ambao sio wote, si ndio?
Yes.
Akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimetiwa nini?
Zimetiwa giza.
Yaani shetani akitaka usijue ya kuyafanya kwa wakati gani ufanye nini, usiwe na hiyo akili ya kujua, anachofanya anakulisha giza. Yaani anahakikisha siku yako moja ambayo unaichukulia ni rahisi. Kumbe ukisikia mtu ameishi siku 100, ile siku 100 ilianza na sekunde, ikawa siku moja, siku 365 na robo au 366 ndio zinafanya mwaka huu. Kwa hiyo shetani anajua Yesu unatazama una mipango yako miezi 6, miezi 3, mwaka mbele. Wewe unaitazama kimiezi na kimiaka. Yeye anakuja kwenye kile kitu ambacho ukijui, kinaitwa kadakika tu na masaa.
Anakuvuruga hapo, unajikuta ni mtu wa kutazama tazama. Yeah, akamwambia wewe hujui, piga pale, akaanguka, akaenda. Niko hapa. Umeshaona? Mpaka kwenye simu uko nazo. Kumbe ukiwa shetani anakulisha lazima akutie nini? Akutie nguvu.
Anakutia.
Unakuwa na macho imara. Yaani saa 4 mzee bado uko unapita Facebook.
Yaani.
Saa 5, yaani unaweza ukaamka unakimbilia kuwasha data. Data unawasha taarifa gani? Yaani umeamka usiku badala ya kuanza kuwasha habari za mbinguni, uanze na nyimbo na neno, unaanza kuwasha simu. Simu kuna emergency, kuna mtu anakufa. Kabla ya simu tulikuwa tunaishije? Ndio sasa maroho ya simu hayo yanaanza. Maroho ya Facebook. Singles juu, maskini au nini? Ni kumbe Mungu anakufundisha kuijua pesa, anataka iue roho ya pesa ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ili siku moja ukija kutoa mfuko umejaa pesa, unasema pesa ya damu zifanyeje? Sitaki. Sio unatetemeka mpaka unaangukia huko. Unasema jamani, hizi zilizochukua hizo bakini na nyewe unakimbia nazo. Kumbe Mungu anakupitisha mazingira, anaua kila kiu na ile appetite ya ushetani ambayo umejificha kwa siri kwenye akili.
Bis. Amen. Amen.
Unapokutana na pesa, mikono inatetemeka, nywele zinasimama, unaweuka, unakuwa waruwaru.
Yes. Hallelujah.
Haleluya. Mungu anataka hata uletee chumba kimejaa pesa kama hichi.
Amen. Yes.
Roho anakuambia achana na hizo, unaacha, unaondoka.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Huku ukijua kwamba hii baada nitaenda kula nini, unajua Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndio unajua. Hallelujah.
Amenikataza nisichukue nafasi, yeye anajua hatima yangu.
Amen.
Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Akili za kujua nyakati. Wana wa Israeli wangekuwa na kiherehere, wana mbegu zao wanasema zinakaribia kuharibika. Wana wa Isakari waambie msiende kuotesha. Ukienda kuotesha tu hivi, mbegu zote zinaliwa na jua, hakuna umande wala mvua, kwa sababu hawakusikiliza watu ambao wenye nini?
Wenye akili.
Akili za kujua nyakati.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ustawi, yaani ndio maana nataka uondoke kabisa kwenye hili swala hivi, ningesoma ningekuwa kama fulani.
Mm. Yeah.
Achana hizo biashara. Ningekuwa na ajira labda nalipwa milioni 3. Achana na hivyo vitu. Mimi hapa nazungumzia akili za kiungu.
Hallelujah.
Sema akili za kiungu zilizokuwa juu ya Yusufu, zilizokuwa juu ya Isaka, zilizokuwa juu ya Danieli.
Akili za kiungu zilizokuwa juu ya Yesu, zilizokuwa juu ya Isaka, zilizokuwa juu ya Daniel.
Haleluya.
Amen.
Kuna kipindi mitume wa Mafarisayo waliwaangalia wakasema kwanza hata wao ni watu wa kusoma hawana elimu. Lakini tukiangalia hapana. Haleluya. Sema akili.
Amen. Akili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekwambia akili inafanyaje? Inakuwa.
Inakuwa
Na akili inapigwa nini? Inapigwa vita.
inapigwa vita
Akili inakuwa kwa kufanyaje? Kwa kula. Sema kwa kula.
kwa kula.
Sema akili inakula.
Akili inakula.
Sema akili inakula.
Akili inakula.
Sema akili inakula.
Akili inakula.
Ndio afu akili inakula kila siku. Sema akili inakula kila siku.
Akili inakula kila siku.
Akili inakula kila siku.
Akili inakula kila siku.
Kila nini?
Kila siku.
Kwa sababu sinatakiwa ikue.
Mm.
Ndio maana mtu anaweza akala ushetani, akala ushetani kwa kusikiliza na kuangalia, kusikiliza, kuangalia, kusikia, kuangalia, kusikia, kuangalia.
Yeah. Ndio.
Akagundua mdoli ambao wa kufanyisha watu nani? Uzinzi na uasherati. Yaani akili yake ilikula huo utopolo, huo ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uvumbuzi wake aliofanya.
Amen.
Yaani kwenye maisha yake alichogundua, yani akili yake ndio ifanyaje? Ilikuwa inakula hivyo, ikagundua. Sasa ndio hivyo hivyo. Ni msingi wake ni maarifa yenye msingi wa mahusiano na nini? Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Hiyo ndio akili itakayokupa mifumo kufanyaje? Kukusikiliza. Maarifa yenye nini? Yenye msingi wa mahusiano. Sema mahusiano.
Mahusiano katika maarifa na Roho Mtakatifu.
Katika maarifa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 17, basi kwa habari ya hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu, understanding kwa Kiingereza, ambao ni akili sasa, katika maono yote na ndoto. Danieli alikuwa kwenye akili yake amepewa nini? Ufahamu katika maono yote na nini? Na ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani nimekuambia unapokuja duniani huji Mungu akuleti kwamba mifumo uje kuitegemea, ni wewe unakuja na kitu kwa ajili ya kusaidia mifumo. Lakini sasa unapokuja duniani kutokana na changamoto za maisha, mifumo na watu na shetani inakutazamisha kwamba yenyewe ndio mpaka ikupe ruhusa. Haleluya. Ambia sema sio mimi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Nimekuja duniani nina akili za kiungu zinajitosheleza kufanikisha maisha yako kwa damu ya Yesu.
Nimekuja duniani nina akili za kiungu zinajitosheleza kufanikisha maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Mifumo sikia. Akili katika maono yote na nini na ndoto. Hiyo akili ndio ilikuwa mtaji wa Danieli, akadumu kwenye ufalme sijui kwa miaka sijui na karibiani mpaka anakuja, yani ni kama marais wanapita wanakuja wanapita, marais kama wanne, ilikuwa kipindi ni wafalme, lakini Danieli bado yuko pale. Wapi? Yuko pale ikulu kama official nini, afisa wa serikali. Nyakati wa kwanza 12:32 nasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati. Sema akili za kujua.
Akili za kujua, akili za kujua, akili za kujua.
Sema akili za kujua. Sema akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasao Israeli wayatende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuyajua wapasao nini?
Waete
Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote. Sema ndugu zao wote.
ndugu zao wote, ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Sema ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Maona eh?
Amen.
Ndugu zao nini?
Wote ya amri.
Walikuwa chini ya nini?
Amen.
Kwa sababu gani? Walikuwa na akili za kujua nini? Nyakati.
Kati.
Kwamba katika majira ya Israeli wanatakiwa wafanye kitu gani?
Yeah.
Hiyo ndio akili Mungu alokuumbia akakuletea duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini dhambi ilivyoingia ikaanza kucheza na watu, inaleta mabadilishano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ambaye alitakuwa asile kwa jasho akamtii shetani akaanza kula kwa jasho.
Ndio.
Kuzaa kwa uchungu, kuwepo uchungu wa mateso, ukaingia uchungu wa mateso. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu hakumwacha mwanadamu.
Amen.
Kuna hiki kizazi ambacho walikuwa wamepewa akili za kujua.
Yes.
Kipindi hicho kulikuwa hamna kalenda, hamna nini. Lakini wakicheki namna hiyo wanajua watu wakaeke karibu, nendeni kaandaeni mashamba.
Amen.
Kaandaeni nini?
Mashamba.
Watu wanaamka tu wanacheki anga, wanacheki nini? Wanaambiwa tu wakafanyeje? Kaandaeni nini? Mashamba. Aso na baria baka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akili ile, akili ya kimungu, naizungumzia akili ya kimungu hapa, si ndio?
Yes.
Akili ya kimungu kama Mungu alivyokusudia inakupa kujua nyakati za kutenda unachotakiwa kutenda. Usikae usahau hiyo.
Amen.
Akili za nini? Za kimungu, yaani ule uumbaji unakupa kujua nini? Nyakati za kutenda unachotakiwa kunini? Kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mifumo ifanyeje? Ikutegemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili za kimungu zinakupa nini? Kujua nyakati za kutenda unachotakiwa kufanyaje? Kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo wakati wanaanza kulima mazao, kufanyaje, kufuga, walikuwa wanajuaje kwamba huu mnyama yuko kwenye joto au hawa mifugo hawa, huu mfugo amekula jani baya, anahitaji afanyeje? Hivyo unaona jinsi mifumo hivi tu tunaona sayansi iliyokuja hivi, akili mwanadamu alikuwa nayo sio ya kawaida.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana akili ni lango. Akili ni nini?
Ni lango
La ufalme wa Mungu au ufalme wa giza kupitia kuleta matokeo duniani, si ndio?
kabisa.
Ndio maana wengine wakazama huko. Zamani ilikuwa ni wanakwambia turejee Edeni. Kuna siku hizo wamekuwa wanakwambia ni tiba asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwanzoni kweli ilikuwa ni dawa, ni miti, matunda, vitu gani? Kwa akili za kimungu. Shetani akapita kwenye lango hilo hilo. Sasa kukawa kuna ufunuo wa kimizimu na kimapepo ya kutambua kwamba jani hili ni hivi, jani hili ni hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo unapokula tiba asili yenye mlengo huo ama namna hiyo ambayo inaufunua kipepo, haleluya. Kuna ndio ambazo ni tiba, lakini zenye ufunuo wa kipepo sasa basi mtu anakuwa amekula roho.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwanzoni kulikuwa hakuna mambo ya kujifungua kwa upasuaji.
Yeah.
Unazungumzia operation. Operation ya nini kwanza?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa ili Biblia inasema na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Umeona eh?
Amen.
Akili ya kinini hiyo? Ya kiungu.
Yake.
Yaani mifumo. Kuna hii kitu umesikia akili mnenga, ni mnemba akili nini? Hii teknolojia inavyoelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mifumo unaosikia mfumo wote kwamba pa kliki jaza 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 apply kliki apply sijui minya apply fanya hivi. Subiri control number, control number inakuja. Sijui lipia. Haya, nani yako tayari? Nenda kachukua dokumenti yako. Haleluya. Huo sio mfumo. Mwanadamu ndo akili ilikuja hivyo. Ndo akatengeneza nini? Mifumo. Ndio maana usikao uwaze mifumo, yani mifumo, yani wewe ndo kufanyaje? Sema mimi ndio kuiamuru mifumo.
Mimi
Haleluya.
kuamuru mifumo. Amen.
Hivyo vitu havikuja. Ukiona fulani sehemu fulani ambapo kuna mifumo, sijui mifumo imekuwa kandamizi, mifumo kiritimba, huyo ni mtu alitengeneza nini hiyo mifumo. Haleluya. Unanielewa na kuelekea?
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hao wana wa Isakari ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Amen.
Changamoto, kwa nini walikuwa hivyo? Walikuwa na nini?
Akili.
Na nakwambia hapo kulikuwa hakuna swala darasani hapa. Sio ya kusoma hapa. Umeshaelewa eh?
Amen.
Ndio maana utagundua watu ambao ni wakubwa sana duniani kwenye upande wa mafanikio. Sitaki kusema ni ya shetani ama ya kimungu, sitaki kujua. Ila wengi hawakumaliza hata vyuo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawakusoma kihivyo, unakuta mtu ana kadigrii cha moja cha kuungaunga, mwingine baada ya hapo ndio alikachukua alikasoma.
Amen.
Lakini wengi ni alikaa tu hivi, akili zikampa kufanya nini? Anahusia tu unganisha hivi, fanya hivi, fanya hivi. Itatokea simu ya Samsung S ngapi hiyo? Itatokea kamera ukipigia mtu ina hivi, improve improve. Itatokea kitu ukiwasha kinaenda mpaka hapa, anakuja mwingine hivyo hivyo. Swala la nini?
Akili.
Akili. Ama taifa au tunasema nchi ambazo teknolojia imeenda mbali ambao ndio wanaongoza duniani. Hakuna mahali walipata hivyo vitu, ni kwenye ile akili ya nini?
Ya Mungu.
Ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia nyingine ya neno inasema ndugu zao wote walikuwa chini ya uongozi wao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa unayatazama maisha au mifumo ilivyokaa, usiangalie kwamba mifumo iko juu yako kihivyo. Haleluya.
Amen.
Yaani ukitazama mifumo na namna ya kupenya kwenye baadhi ya maeneo, ile swala kwamba utafsiri kuna mbona kama kuna upinzani, kuna ugumu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni shetani anakutazamisha hivyo. Ila kumbuka we una akili za kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sema nina akili za kiungu.
Nina akili za kiungu.
Nina akili za kiungu za kushinda kila mifumo iliyowekwa na akili za kipepo kwa damu ya Yesu.
Nina akili za kiungu za kushinda kile iliyowekwa na akili za kipepo kwa damu ya Yesu.
Nina akili ya kiungu.
Nina akili ya kiungu. Amen.
Hao walikuwa na akili za kujua nyakati.
Yes.
Walikuwa na akili za kufanyaje?
Za kujua nyakati.
Na nyakati za kufanya, za kujua cha kufanya.
Yeah.
Unajua unaweza ukafanya kitu lakini sio wakati wake, alafu kikayumba.
Kabisa. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kuiga, kukimbizana na wengine bila kusema kugugo katika roho, sema kudownload katika roho, kujua haya ndo majira.
Amen. Kugugu katika roho. Kudownload katika roho. Kujua haya ndo majira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema siku ya leo kwa damu ya Yesu ninapata uambukizo, ninapata mguso wa Roho Mtakatifu kwenye akili zangu, kujua nyakati za ya kunipasa kuyatenda yanayonihusu.
Siku ya leo kwa damu ya Yesu ninapata uambukizo, ninapata mguso wa Roho Mtakatifu kwenye akili zangu, kujua nyakati ya kunipasa kuyatenda yanayonihusu. Haleluya.
Hivi miezi 9 inapofika mtoto amefikia ndo anatakiwa atoke. Nani anamwambiaga atoke? Mifumo iliyowekwa na nani? Na Mungu mwenyewe, mifumo ya hormones.
Na Mungu mwenyewe. Yes.
Kwamba kuna vichocheo lazima viporomoke ambao vilikuwa vinashikilia ule ujauzito kwa kipindi hicho.
Yeah.
Vile vichocheo vinaambiwa na nani? Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 3, Kwa imani twafahamu. Imani ni nini? Si neno la Mungu. Ni sawa na kusema kwa imani, kwa neno la Mungu twafahamu.
Yes.
Kwa neno la Mungu tunafanyaje?
Tunafahamu.
Kinachokusaidia kufahamu na kutambua majira na nyakati ni neno la Mungu ambalo limekuja kama ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba ulimwengu uliumbwa pasipo nini? Hata vitu vinavyoonekana vilifanywa kutoka katika vitu visivyo nini?
Visivyoonekana.
Haleluya.
Amen.
Sema akili za kujua nyakati ya wanipasayo kutenda.
Akili za kujua nyakati yani pasa tenda.
Sasa nimekwambia shetani anapurungushana na hizo akili za watu.
Yeah.
Ndio mtu anaweza akaa amesoma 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 na madigrii manne, lakini ukimcheki mwanadamu Mungu akumnongoneza, huyo ni twiga huyo. Adamu akasema we ni twiga. Sijui aliongea lugha gani.
Amen. Yeah.
Mpaka na leo ukisikia twiga kama ulishamuona unaelewa kwamba akikimbizwa na simba, simba lazima wawe wengi, la sivyo atapigwa mateke.
Kabisa.
Mwingine inabidi arukie shingo, arukie mguu, mguu yote wakamate. Akapita jamaa mmoja hapo ananguruma, wakati ananguruma ana manyoya manyoya, afu mwenzake ana manyoya. Akaambiwa wewe ni nani? Wewe ni simba.
Simba.
Hapo kwa mfano ukipita mbuga za wanyama alafu uko umeshuka uja kujisaidia ukaambiwa simba huyo. Yaani ule mkonyo unaweza ukafanyaje? Ukakatika. Yaani utajua ulipandaje juu ya gari. Ila ukiambiwa kuku huyo, utaendelea zako kufanyaje? Kwani tofauti nini? Si yote ni majina.
Kabisa.
Lakini moja limebeba tabia fulani. Hasa mwanadamu ndo alikuwa anagawa tabia kwa wanyama. Kaambia we ni ndege, we ni njiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokana na nini?
Na akili.
Akili alikuwa ameletwa nayo duniani. Yaani mifumo yote ilikuwa inatakiwa inamfanyeje? Inamtegemea. Haleluya.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, rejesha akili zangu, mifumo yote hapa duniani kunitegemea mimi kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, rejesha akili zangu, mifumo yote hapa duniani kunitegemea kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Vikapita vizazi tofauti tofauti duniani.
Amen.
Kuna mbaba mmoja alikuwa na mtoto wake mdogo kweli. Sasa yule baba uchumi, kila akikusanya mafanikio yake yanapukutika. Akaambiwa aite mtoto wake. Mtoto wake akaja mdogo kweli, mdogo. Alipokuja mtoto wake mdogo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaulizwa nini unafanyaga hapa? Akasema baba tu akianzaga ile kuchanua kufanikiwa, yeye huwa anapuliza tu. Ukimcheki huyo mtoto alivyo mdogo, anakwambia anapuliza tu mambo ya fedha ya baba yote, makitu yote yanapukutika. Unasema hivi sema akili.
Akili.
Sasa sizungumzie upande huo, haleluya. Sasa jiulize kama wao wanaweza wakapuliza tu, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi napuliza fire, haleluya.
Napuliza fire.
Akili za kujua nini? Nyakati. Akili za kujua nini?
Nyakati.
Nyakati. Akili za kujua nini?
Nyakati.
Kwa nyakati sio tatizo. Unayotakiwa uyafanye saa nyingine sio tatizo. Tatizo ni zile nini? Akili za kujua.
Za kujua.
Akili za kufanyaje?
Za kujua.
Za kujua. Kwa sababu kuna jambo la kabla ya wakati na kuna la baada ya wakati. Yaani wakati umefanyaje? Sasa ili kujua hapo, huwa shetani anapiga watu sana na nini? Anawavuruga watu kwenye kujua kwamba this is the time.
Mm-hmm.
Huu ndio muda na majira.
Yeah.
Yaani ukitaka uame hivyo lazima uame kufanya vitu kwenye mambo ya miemko na hisia. Kuna kipindi nilikuwa nataka nisafiri. Kila nikitulia nikiomba ni bado unasikia kama yani mufilis, sema mufilis.
Mufilis.
Yaani kama vile yani hofu, yani najisikia hofu mbaya, sema hofu mbaya.
Hofu mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio nikana airisha airisha, nikana sukuma sukuma. Baadaye sasa niliposikia kumeachia, maana yake hapo hizo ndo akili za kujua nini?
Nyakati.
Nimekwambia Mungu alikupa akili ili aweze kupumzika. Sio kila kitu Mungu ataongea maishani mwako hizi. Aya, asio Mungu ni wa ajabu.
Amen.
Vitu vingine ni wewe mwenyewe ufanyeje? Ujue, yani upambanue. Hii ndo nini? Ndo majira. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wana wa Israeli wote, makabila yote, Asheri, Zabuloni, Isakari, Simeoni, wote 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 wakitaka kujua sasa hivi jamani tufanyeje, wanaenda kwa wana wa nani? Wa Isakari, the sons of Isaka. Wanauliza sasa hivi tufanyeje? Wanaambiwa sasa hivi tulieni, msifanye nini?
Chochote. Sasa mbona muda unaenda? Mkikimbizana na muda mtapoteza kila sio nini?
Kitu.
Sio wakati. Sio nini? Sio wakati. Ngoja tusubiri subiri. Mkisubiri hili jambo, mkisubiri litafanyeje? Litawaacha. Sema akili za kujua nyakati yanayonipasa niyatende.
Akili za kujua nyakati yanayonipasa niyatende.
Mungu ni wa ajabu. Unaweza ukaomba akakupa wazo au ukasikia kitu ndani yako kinaibuka ukifanya, lakini kumbe kina nini? Kina majira.
Amen.
Unajua Mungu anaongea kutoka kwenye umilele. Sema umilele.
Umilele.
Inaitwa eternity. Yani he speaks from the eternity. Yani anaongea anakwambia siku moja kwake ni kama siku ngapi? 1000. Na siku 1000 kwake ni kama siku hii. Kwa anaweza akakwambia jambo la miaka miwili mbele sasa hivi, wewe ukajaribu kutimka nalo, kuibuka nalo, kumbe ni swala la baada ya miezi mingapi? 6. Wewe unataka utimke nalo sasa hizi. Ndio maana Yesu alichofanya akawaita wale 12 akae nao, kisha ndipo watume kufanyaje? Kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ukitaka uongoze watu yani mifumo mambo yaanze kubadilika kimoja baada ya kingine maishani mwako, lazima utembelee ulimwengu wa nini? Wa akili za kujua nyakati ya kupasayo kuyatenda.
Amen.
Haleluya. Akili za kiungu zinakupa watu na vitu kukusikiliza. Ase, unajua hapa sizungumzi mambo ya roho kabisa eh? Yaani hapa niko kwenye nini? Sema kwenye nafsi.
Kwenye nafsi.
Yaani mambo ya roho hapa tunazungumzia swala nini? Tunazungumzia tu uumbaji wa hiyo nafsi ilivyoumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Yeah.
Yaani akili ya kiungu sasa, ile akili Mungu alokuumbia ambapo anataka kazi ifanye, inakupa watu na vitu kufanyeje? Kukusikiliza. Yaani vinakuwa chini ya nini? Ya uongozi wako. Haleluya.
Amen.
Kumbuka akili inakuwa, sema akili inakuwa.
Akili inakuwa pia inapigwa vita,
Pia inapigwa vita. Akili inakuwa, sema inakuwa kila siku.
inakuwa kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akili inakuwa kila nini?
Kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akili inafanyeje? Inapigwa vita kila
Kila siku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akili ya kiungu hiyo sasa, yaani ile akili Mungu alokuwekea na jinsi alivyoikusudia ifanye kazi, huwa kila siku inapigwa vita na kila siku inatakiwa ikue. Haleluya.